Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja, na kama unanifuatilia zidi kunifuatilia katika masomo na katika vipindi vyangu mbalimbali, na pia unaweza ukaendelea kusubscribe channel yangu moja kwa moja kuzidi kupata vipindi vya kwanza vinavyokuwa vinatoka mbele yetu. Hii ni send back to sender. Hii ni dawa ya send back to sender. Hii kama kuna mtu anakuvurugia mipango yako ya kazi, kuna mtu anakuharibia kazi yako, kuna mtu anakuvurugia mipango yako, basi hii unatumia kuoga kwa manuizi wakati wa usiku. Yale yote ambayo anayasendi kuja kwako yatakuwa yanampelekea moto mwenyewe kwa yule anayekuwa anakutumia mavitu machafu, anakufanyia mauchawi, anakufanyia vitu vibaya. Basi hii ni return back to sender. Na yule anakuharibia katika shughuli zako, basi tumia kudekia dawa hii return back to sender. Ni dawa kubwa, ni dawa kubwa kweli kweli, ni dawa yenye mambo mazito. Na pia hii dawa nzuri pia katika masuala mbalimbali, kuita mtu kuchoma katika business, ni dawa nzuri pia katika mambo hayo. Na kama yule hujapata kuolewa, basi tafuta dawa hii, tumia kuoga, kujipaka, kisha kuwa imekuwa unga, basi unaitumia katika matumizi hayo. Na moja kwa moja tunakuja dawa yetu ya kuzindua matawi. Hii inazindua uchawi, zindua mtu amezidiwa, hali yake si nzuri, dawa yetu hii hapa. Na pia tukitoka hapo tunakuja dawa ya msalimia mkono. Dawa hii shatwange kwa unga, inatumika kwenda kusalimiana na mtu, kuomba kazi, hamuelewani, hampatani, basi inatumika katika hii hapa. Na hii hapa tunakuja kishosha. Dawa hii ni kazi yake pia ni ku return back to sender. Hii unatumia kunywa na kuoga na kujifukiza katika dawa hizi hapa. Na moja kwa moja tunayo shafedha kuchanganyia baadhi ya dawa za kuita watu waliokuwa mbali, watu mtu yuko mbali, basi tunatumia pia hii kuita, na pia ukiangalia hapa. Na moja kwa moja tuko hapa tunaundia baadhi ya dawa ambazo pia zinatakiwa kwenda kufanya kazi katika nchi zingine. Hii hapa ni dawa ambayo imetengenezwa tayari kwa ajili ya kutoa mikosi, manuksi, mabalaa, matatizo au vifungo ambavyo viko katika ndani ya mwili, na hapa ndiyo tumeandaa kwa ajili ya kufanya kazi kama hiyo. Na tukimaliza tunakuja kukupatia kauli moja. Hii dawa nishafundisha katika vipindi vyangu vya nyuma mti wake. Hii inatumika kuita, tumika kama wewe unafanya business fulani, mwanamke, mwanaume, yoyote, inatumika dawa hii kuchanga au pia kupuliza katika mazungumzo ya aina yoyote. Tunachoendelea ni kuendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali, uzidi kutupatia masomo na uzidi kupata masomo kila siku, na katika endelea kutufuatilia. Ukiwa na shida, basi pia unaweza ukatupigia katika namba zetu za simu moja kwa moja na ukazidi kupata masomo kemkemu popote ulipo. Endelea kutufuatilia katika vipindi vijavyo inshallah. Niko na mimi Mwalimu Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, the king of the medicine in Africa. Tunaendelea kunifuatilia vizuri inshallah.